Kama tunavyojua katika mpango huo, kipaumbele cha kwanza kabisa katika uwekezaji ni katika eneo la kilimo pamoja na mifugo, eneo la uvuvi pamoja na eneo la forest products, yani mazao ya misitu pamoja na madini. Hili ni eneo la kwanza ambalo tumesema kwamba tunahitaji kuongeza uzalishaji wa bidhaa au hizo commodities kwenye hayo maeneo makubwa manne, lakini vile vile tuweze kuongeza thamani, yani kuchakata bidhaa hizo ambazo zinazalishwa kutoka katika maeneo hayo, maeneo ya kilimo, eneo la uvuvi, eneo la mifugo, eneo la bidhaa za misitu pamoja na madini yanayozalishwa kwa wingi nchini. Sasa tukiwa tumefanya hivyo, ina maana kwamba tutakuwa tumeongeza hizo bidhaa uzalishaji wake, ambapo kwa kiasi kikubwa hizi bidhaa sasa hivi zinasafirishwa kwenda nje ya nchi zikiwa katika hali ambayo haijachakatwa, yani ni raw form. Sasa tukiongeza uzalishaji pia tumeona kwamba ni muhimu kuchakata ili kuongeza thamani. Tukichakata ina maana kwamba bidhaa hizi zinakwenda viwandani, kwa hiyo tunaongeza tena ajira katika maeneo ya viwandani, ukiacha wale wazalishaji kama wakulima ambao wanazalisha katika maeneo ya mashambani, lakini tunazalisha ajira mpya katika maeneo ya viwandani, na zile bidhaa zinavyosafirishwa sasa kwenda nje au kutumika ndani ya soko la Tanzania au hata kwenye region zinakuwa zina attract bei ya juu. Kwa hiyo tunakuwa tumepata thamani zaidi ya zile bidhaa ambazo tumekuwa tumezalisha. Sisi kama kituo cha uwekezaji tumeshirikiana na ubalozi wa Vietnam hapa nchini, ambapo tumeandaa kongamano hili. Na kongamano hili tumeliandaa katika njia mbili, ambapo wadau wamekuja hapa katika ukumbi huu wa Julius Nyerere International Conference Center, na tukakutana hapo kwa pamoja ili kuweza kuongelea fursa hizo na huduma na vivutio mbalimbali vyo kwenye sekta hiyo ya kilimo, na hasa kwenye kilimo cha uzalishaji wa korosho, lakini pia uongezaji wa thamani wa zao hilo. Kwa hiyo tumekwenda kwenye korosho kwa sababu korosho ni zao ambalo ni la kimkakati kwa nchi hii na tuna uwezo wa kuzalisha korosho kwa wingi. Kwa sasa hivi Tanzania inazalisha kiasi cha tani 250,000 kwa mwaka, lakini mkakati ambao umewekwa na serikali na wadau mbalimbali ikiwepo wakulima na sekta binafsi ni kuongeza uzalishaji wa zao la korosho, na hadi sasa tumeweka sasa lengo la kuzalisha korosho kwa msimu ujao kufikia tani 400,000 kwa mwaka, yani kutoka tani 250,000 kwenda tani 400,000.
Tunapoongeza uzalishaji pamoja na kuuza korosho ghafi, tungependa pia tuuze korosho ambazo zimebanguliwa. Maanake ni kwamba kupitia forum hii ya leo tunapata fursa ya kuongea na wenzetu kutoka Vietnam kwamba pamoja na kwamba wao ndio wanunuzi wakubwa wa korosho ghafi, pamoja na kuwataka na kuwaomba waendelee kununua korosho ghafi, na tujenge mazingira yale ambayo watakuja kuwekeza viwanda hapa Tanzania vya kubangua korosho. Baada ya kuchukua korosho ghafi kwenda kubangua kule kwao, basi waibangue hapa. Kwa maana tunasema arrangement hii, mpango ambao umewekwa na ubalozi wa Vietnam pamoja na TIC ina maana kubwa sana katika zao la korosho.
Tarajio yetu kwenye hili kongamano kwamba wa Vietnam kama walivyo au kama alivyo balozi Nguyen amekuja sana Mtwara na amekuwa akionyesha hiyo, na mara ya mwisho alikuja na watu wanaotaka kwenda mbele zaidi, kuzalisha mafuta yanayotokana na maganda au magamba yale ya korosho, na ameonyesha yani hapo kama vile ndo kuna kitu siri kubwa ambayo wao wanaijua zaidi. Sasa hiyo tunasema huku ndo utapata maganda mengi, kwa sababu korosho unazozichukua tu utapata magamba hayo korosho unazozichukua, lakini zinazochakatwa hapa mkoani pia utaweza kupata magamba yake. Kwa hiyo sisi ni matarajio makubwa wenzetu wa Vietnam kama ambavyo wameanza, unajua watamaliza na sisi. Tumewakaribisha na tuko tayari kuwahudumia ili iwe win-win situation.
Kama mamlaka ya usimamizi wa bandari tunayo miundombinu ya kutosha kabisa kuweza kuhudumia shehena hiyo, hasa ukizingatia kwamba tumeweza kupanua maegesho yetu ya meli katika bandari ya Mtwara, lakini pia na Dar es Salaam ambako bidhaa hizi zimekuwa zikisafirishwa. Kwa mwaka 2020 serikali imekamilisha ujenzi wa gati mpya kabisa ambalo linaweza likahudumia meli za ukubwa wa tani 65,000, lakini pia na kina cha maji katika maeneo ya kuegesha meli imeongezeka kutoka ile Mita 9.5 kwenda mita 13. Kwa hiyo imewezesha bandari ya Mtwara kuwa na uwezo mkubwa zaidi katika usafirishaji wa njia ya maji.